Na sehemu ya 5 msimu wa 3 simulizi Ndoa ya Kupangiwa. Katika sehemu ya pili tumeishia pale ambapo Saida alikuwa na kumbukumbu ya Zarina. Saida alitabasamu baada ya kuimisi kumbukumbu hiyo nzuri baina yao, lakini alikumbuka namna jinsi alivyokuwa wanabishana sana kipindi walikuwa wanaenda sokoni. Kuna wakati alikuwa analazimika tu kuachilia tu ili Zarina ajione kwamba ameshinda, huku Asia akijiona ni yatima kabisa kwa mapishi. Lakini leo hii Zarina hawezi kabisa kufanya lolote lile. Hawezi kufanya yote, alikuwa amekufa mbele ya macho yake bila hata shaka. Alikufa akiwa anamshuhudia. Hajui ni kwa nini na shida ilikuwa ni nini hadi wamuue Zarina. Iwapo alikuwa anamhitaji yeye basi wangemchukua tu. Hakukuwa na haja kabisa ya kumuua Zarina wake. Saida alihisi kama vile tumbo lilikuwa linamkata, alianza kulia kwa hofu sana. Kilichoendelea baada ya hapo, msikilizaji, nitakujuza katika sehemu ya 5, mtunzi akiwa ni Sumaya Mwendo. Director wenu ndo anayekusimulia mkasa huu wa kusisimua Ndoa ya Kupangiwa. YouTube channel unaipata katika channel ya Simulizi Mix, lakini pia ndani ya SMX app, ni Android application iko pale Play Store. Na kama unatumia iPhone ukitaka kuipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri, basi wasiliana nasi kupitia nambari 0677 062012. Tuwe pamoja kujua nini kinaendelea katika mwendelezo sehemu ya 5 ya simulizi Ndoa ya Kupangiwa. Saida akiwa analia kwa kukata tamaa, wakati huo ndo mazishi yalikuwa yakiendelea. Mvua zilikuwa zikinyesha, kwani kipindi hicho ilikuwa ni msimu wa mvua. Saida aliweza kuikumbuka ndoto nzuri aliyokuwa ameiota akiwa na Mustafa kwenye maisha yale ya mvua iliyokuwa inanyesha kama hivi, na wao walikuwa na wakati mzuri sana. Hiyo inamaanisha nini? Wakati mateso ulikuwa umeanza ama ulikuwa umekaribia kuisha? Mungu wangu uliye hai milele, na kuomba dua hii kwa ajili ya Zarina. Hakika yeye ni binti mzuri na asiyekuwa na hatia kwangu mimi na kwa wengine. Alikuwa ni dada mzuri kwa kila aliyekuwa anafaa kumuita dada. Na alikuwa mtu mzuri kwa kila aliyekuwa anafaa kumuita mwanangu. Alikuwa ni mama mdogo mzuri kwa kila aliyekuwa anamchukulia kama mtoto wake. Na alikuwa ni auntie mzuri kwa watoto wangu mimi. Sina haja ya kusema yote haya isipokuwa tu wewe unamfahamu zaidi. Kwani ni kiumbe ulikuwa umemtengeneza kwa mikono yako mwenyewe. Ewe Mola wangu, dua yangu sidhani kabisa kama itafaa, kwani nipo kwenye mazingira ambayo sina uhakika kama eti ni matakatifu. Lakini na imani ni takatifu kwa sababu imetoka katika kina cha moyo wangu mimi. Naomba umsamehe yule binti makosa aliyoyatenda kutokana na mapungufu ya kibinadamu. Ya Allah, msamehe makosa yake. Kilio changu hakina ukubwa wala maana, bali maombi yangu yanayofaa kuweza kumsafishia njia na kumuondoshea madhila aliyoyatenda akiwa kama binti wa damu. Ipokee salama roho yake, ewe Mola wangu. Saida aliomba dua hiyo akihisi kabisa kwamba kuna kipande cha uhai kilichokuwa kimechomolewa ndani ya moyo wake. Zarina, Saida alilia sana siku hiyo na kubaki akiwa amejikunja ndani ya chumba hicho kisijulikana kipo upande upi wa dunia. Natumai Mustafa wangu kwa sasa hivi yupo anashughulikia mazishi yako. Naomba umpe salamu za mwisho aniletee kabla haja kuweka katika nyumba yako ya milele. Nakupenda sana Zarina. Nitakuombea siku zote katika maisha yangu ya mwisho yaliyobakia. Nitakuweka katika orodha ya watu ambao watakaokumbukwa na mimi pamoja na mwanangu. Najua maombi ya watoto ni masafi na salama kabisa. Saida alikuwa akilia sana, na dereva wangu pia. Sikuwa nimemfahamu kwa muda mrefu, ni wiki mbili tu umekuwa dereva wangu, lakini umeisha kupoteza uhai wako kwa sababu yangu mimi. Naomba unisamehe baba. Natambua kwamba na familia yako, naomba tu niwe msaada wao iwapo kama nitabahatika kutoka hapa nikiwa niko hai. Naomba unihukumu kwa kuwa mzembe. Bila shaka ulinizuia nisiteremke. Kama ningeweza kusikia, bila shaka huenda ungeokoa jambo. Nimeishia kukuacha maiti wewe pamoja na Zarina. Saida alihisi maumivu jamani. Upande wa pili watu walikuwa wakimalizia mazishi ya maiti mbili, Zarina pamoja na dereva wa Saida. Maskini mwanamume alikuwa na mke mwenye mtoto mmoja pamoja na ujauzito. Inauma sana eti. Mtoto yule alikuwa na umri wa miaka 4 tu, sawa kabisa na Shaima. Huku mke wake akiwa na ujauzito mkubwa tu, ni kama wa miezi 7 hivi bila shaka. Anaweza kujifungua kwa presha iwapo kama hawezi kujizuia. Baada ya mazishi, Mustafa alikuwa akimalizia kuweka mchanga kwenye kaburi la Zarina. Alihisi maumivu makali sana kwa wakati huo. Moyo wake ulimwambia kabisa aangalie nyuma yake, Aliweza kugeuka na kupigwa na butwa. Alipigwa na butwa baada ya kumwona binti mwenye umbile sawa kabisa na mdogo wake Musda akiwa amevaa vazi jeupe huku akijitulia mtandio na nywele zake zilikuwa zimebanwa vyema kabisa katika vazi hilo. Alikuwa akiona vibaya au alikuwa yupo kwenye mawazo yake? Akiwa anashangaa alimuona mke wake kipenzi akiwa anakuja katika vazi la kijani kibichi, lakini alionekana kuto kutambua uwepo wa Mustafa. Mustafa alibaki haelewi hayo alikuwa ni maruweruwe gani ambayo alikuwa akiona. Kaka mkubwa, shikamoo. Ilikuwa ni sauti ya kijakazi wao ambaye kwa sasa hivi wametoka kumfanyia mazishi. Alikuwa ni Zarina. Alitikia kwa ishara akiwa bado haamini. Samahani kaka mkubwa, usishtuke, mimi ni nafsi hai iliyopumzika kwa amani kabisa, kwani nimeombwa nikupe salamu hizi kabla sijasafiri milele. Zarina alitabasamu kwa tabasamu lake lile lile. Mustafa akawa haelewi. Nadhani unaweza kuelewa namna gani moyo wa bi mdogo ulivyomsafi. Ameniombea dua nzito sana kabla sijasafiri. Nilikuwa najilaumu kwa nini naondoka bila kumuona. Lakini kwa maombi tu nashukuru nimemuona. Mwambie bila shaka Zarina atapumzika kwa amani na hatahangaisha nafsi yake kabisa. Mustafa alihisi kulia na kutabasamu kwa wakati mmoja. Wakati huo aliona ile taswira ikiwa inaishilia taratibu pamoja na ile taswira ya Saida ambayo haikuongea chochote kile, ilipotea kabisa. Mustafa alibaki bila hata kuelewa kwa nini watu hao walikuwa wamemtokea ghafla tu na kuondoka bila hata kueleweka. Ila hapa ameelewa bila shaka baada ya kumkumbuka Saida kuwa hakuwa hapo na Zarina alikuwa amekufa akiwa na Saida, na wakati huo Saida ndo alikuwa ametekwa. Bila shaka alikuwa na sababu ya kuweza kuagwa na nafsi safi kabisa kama ya Zarina asiyekuwa na hatia. Kaka Mustafa, Maulidi alimshtua Mustafa ambaye alikuwa amezama kwenye mawazo. Nipo dogo. Mustafa aligeuka na kumwangalia Maulidi kisha akatabasamu. Kaka, naomba niongozane na wewe. Kaka Muksini yupo anashughulika na masuala ya mirathi huko Yemen huko. Alafu wewe una wakati mgumu, hebu naomba tuwe pamoja. Bila shaka naweza kuwa mdogo kwako, lakini nikawa na njia ya kuweza kusaidia kwa chochote kile. Mustafa alimwangalia alivyokuwa mdogo. Bila shaka hawezi kabisa kuruhusu bwana mdogo kama huyu eti kuingia kwenye hali ya vita ya muda mrefu. Hayupo tayari kabisa kumpoteza mtu mwingine. Hapana dogo, kwa sasa hivi kila kitu kipo sawa, nitakujulisha tu bila shaka iwapo kama utahitajika. Mustafa asingeweza kabisa kumkatisha tamaa kijana mwenye akili timamu kabisa kama Maulidi, bila shaka anaweza kuchambua mambo. Tuondoke basi. Maulidi akatabasamu na kuongozana na kaka yake Mustafa ambaye alikuwa amebaki mwenyewe makaburini. Kaka, una uhakika kama kaka Azraji anaweza kuwa anahusika kwa lolote la jambo hili? Maulidi aliuliza, na hapo Mustafa akamtizama. Unamaanisha nini? Mustafa aliweza tu kushtuka kwani hawakujua watu wote. Kaka, kwa sasa hivi nahisi hata wakina mama pia wanafahamu hilo. Kwa nimewasikia wakiwa wanazungumza kwa huzuni sana kabla hatujachukua mwili wa mama mdogo Zarina. Maulidi alimwambia Mustafa akashtuka sana. Unajisikia unachokiongea wewe? Mustafa alikuwa ni kwenye butwa. Sijui, lakini kaka, hata mimi niliwasikia na askari wa Badru kipindi hicho nikiwa nipo kambini nikitumikia adhabu yangu mkiwa mnasema juu yake. Najua nilikosea lakini sikuwa na njia. Haikuwa rahisi kuweza kuziba masikio. Mustafa alimsogelea zaidi na kuvuta sikio lake. Haifai kabisa kusikia kila kitu. Twende haraka. Alimvuta na hapo Maulidi alikuwa anaweza tu kukunja kichwa chake. Kwa kweli kaka zake walikuwa wanapenda kumuona bwana mdogo akiwa hana makosa, watamdekeza zaidi, ila ikitokea kafanya kosa basi watamnyanyapaa kabisa. Waliwasili katika jengo la Badru na hapo Mustafa akawa anamwangalia Azra ambaye tabasamu na kumfuata kwa unafiki tu kama ilivyo kawaida yake. Pole bro, najua ni ngumu lakini sitafanya nini? Ni kuachia tu polisi. Azraji alimpa pole ya kinafiki kwa kweli. Mustafa alishindwa kuvumilia. Alimpiga teke la nguvu Azraji, akaanguka chini mbele ya kila mtu. Bro, una matatizo? Azraji alifoka kwa nguvu akitafuta usaidizi wa wanafamilia, lakini hakuna hata mmoja aliyekuwa amejisogeza. Kibaya zaidi, Bwana Rashidi, Bwana Yusufu na Muksini Badru wote hawakuwepo kwa muda huo, japo Muksini aliondoka jana yake baada ya kumtoa Saida Sero. Hivyo kila kitu kilikuwa kipo chini ya amri ya Mustafa. Karibu Sajo Faiso, pelekeni jamaa Sero. Mustafa aliongea bila hata kusita. Azraji kainuka juu na kumpinga. Kwa kosa gani? Una matatizo wewe? Umekuwa ukininyanyasa siku zote tu, unadhani kwamba ninakuvumilia tu bila sababu? Azraji alifoka na kuangalia wanawake ambao walikuwa pembeni yake, lakini hawakuweza hata kujitingisha kumtetea. Hali ile iliwachanganya Musa na Mariamu pia. Haikuwa kawaida. Bila shaka Bishaima Angeumiza kichwa chake tu akiwawaza hao wawili wakiwa wanapigana. Faisal alikuwa na hasira na Azraji kiasi kwamba alimsogelea kwa papala ili amkamate, lakini tayari Azraji alikuwa ameshashtuka kwamba hapo sio salama. Aliweza kuruka haraka sana na kumpiga teke la kichwa Faisal, alianguka chini bila hata kutarajia. Hapo hapo Azraji hakuchelewa, akachoma bastola yake nje kisha akawa amefyatua risasi juu. Kila mtu ndani ya jengo alikuwa amepata mshtuko na kulala chini kivyake vyake. Hapo ndo wakati ambao Azraji alikuwa anaweza kumnyanyua Shaima kutoka kwenye mikono ya Musta. Baba! Shaima alipiga kelele hata kuelewa jamani. Alikuwa amewekewa bastola kwenye kichwa chake. Mjomba, mwache Dasima. Kim alimfuata Azraji ambaye hakuweza kumuonea huruma mtoto, aliweza tu kumpiga teke kubwa mtoto mdogo akapepesuka kama ndege. Kim! Kila mmoja ndani ya nyumba aliogopa hadi wageni waliokuwa wamekuja kushiriki msiba. Unadhani unafanya nini Azraji? Mustafa alifoka kwa nguvu sana. Huyu Azraji ana kichaa, anawezaje kuweza kuwatumia watoto wake wadogo kama hao, kama ngao? Nafanya ninachostahili kufanya. Kwani nyewe wanawake wa Badru kuna kitu ambacho mmetambua? Azraji alitabasamu na bastola yake mkononi. Mustafa alihisi hasira kiasi kwamba alikuwa anawaza kushindwa kujizuia kutoa bastola yake nje. Azraji kwa ushenzi akalenga bastola yake uelekeo wa kichwa kidogo cha Shaima ambaye alifumba macho akilia kwa sauti na kujikojolea juu. Baba niokoe, mjomba Azraji anatisha, yeye ni zaidi ya shetani. Shaima alikuwa akilia huku akiwa anahisi mwili wake ulikuwa unachomwa moto wa uoga. Azraji, una kichaa? Unasubutu kufanya unyama wako hata kwa watoto wadogo? Bi Shaima alimsogelea Kim na kumweka sawa mtoto ambaye alikuwa amepoteza fahamu zake. Azraji, una kichaa? Unathubutu kufanya unyama wako hata kwa watoto wadogo? Bi Shaima alimsogelea Kim na kumweka sawa mtoto ambaye alikuwa amepoteza fahamu zake. Sina jinsi mamangu. Nilikupenda sana lakini kwa nini siwezi kupata huruma na nafsi yoyote ile? Azraji alijibu bila hata kujizuia. Wakati huo walitokea watu wengi sana ambao walikuwa wamevaa makanzu kwa ajili ya msiba, lakini waliondoa kanzu zao nyeupe na kubaki kwenye sare zao nyekundu. Hapo ndo Mustafa alipotambua kabisa Azraji alikuwa kajiandaa mapema sana. Ni kama alikuwa amepata hisia kwamba alikuwa amejulikana. Mustafa Badru, imekuwa kazi rahisi sana kwako kuweza kunifuatilia kwa muda mrefu, si ndio? Lakini ulifaa kuniwekea ulinzi tangu hapo kabla. Kwa nini hukutumia akili? Azraji alikuwa amemwangalia Mustafa kwa dharau sana na kumwona mtu asiyekuwa na maana na asiyejua vita kwenye. Mustafa alimtazama Azraji akabaki kana muangalia tu kwa umakini sana. Azraji mwanaharamu, hufai kabisa hata kidogo kuitwa Azraji Badru hata kama ulizaliwa na babangu. Lakini bado utabaki kuwa haramu, na ndio maana unaweza hata kumtumia mtoto kama ngao ya kuweza kutoroka. Iwapo unajiamini, hebu mwache Shaima aende zake tupambane kiume. Mustafa alimwambia bila hata kuwa na uoga wote ule. Azraji alihisi kumcheka. Unadhani unaweza kupambana na mimi hata kama nikimwachia binti yako? Azraji alishindwa kabisa kujizuia kucheka kwa mara nyingine. Inabidi ujipime ugonjwa wa akili bwana Mustafa Badru. Ina maana uone kabisa umebugi kwa ujuzi gani ulionao wewe, eh? Mustafa alibaki anamwangalia tu. Bila shaka unalenga kabisa kwa sababu tu umepata mafunzo makubwa kutoka kwa wanajeshi wa Badru, si ndio? Lakini ni kikambi kidogo sana ambacho hakina maana yote ile. Ila hilo kuhusu mimi hivi unanifahamu vyema kabisa hata kidogo? Alimwachia Shaima baada ya kumsukuma Mustafa haraka sana. Aliwahi kumdaka binti yake huyo asiende chini. Baba, naogopa. Shaima alizidisha kulia na kuhisi kwamba kichwa chake kilikuwa kinamuuma sana. Mustafa alimsogeza kwa mama yake. Bi Shaima akampokea. Kwa kweli bibi alikuwa amezeeka, alafu alikuwa na maluelue. Presha yake ilipanda akashindwa kabisa kuvumilia. Azraji mjukuu wangu, nini kilikukuta jamani? Mbona familia ya Badru haikuwahi kabisa kubagua tu na kufanya kuwa kando, japo hukuwa mzaliwa halali wa ndoa ya Rashid na Shaima? Bibi alihisi kulia na kulia zaidi. Azraji Alimsogelea bibi kizee huku askari wake wenye suti nyekundu wakiwa wamelenga bastola zao kuwaelekea na familia. Upo sahihi bila shaka. Ni kweli kabisa upo sahihi. Huoni kama mlinijali na kunipa nafasi ya kuwa mtoto wa pili hadi mimi ndo mkubwa? Hata muonekano unaonyesha kabisa kwamba kati yangu na Mustafa mimi ndo mkubwa. Mustafa alitabasamu. Azraji Badru, unaweza kukaa kimya baada ya kukata mshipa wako aibu? Bi Shaima alifoka bila kujali na kuinuka haraka sana. Hata kama alikuwa ni mbaya, bila shaka asingemdhuru yeye, alikuwa ni mama yake. Japo hakuwa amemzaa bado alimlea kwa mapenzi na kwa wema. Anawezaje kumdhuru labda? Bi Shaima Rashidi, simama hapo hapo, usogeze mguu wako na usisogee kwangu. Azraji aliweka sura ya hasira kweli kweli na misukosuko kwa wakati huo mpaka Bi Shaima alipata hofu mwisho wa maisha yake ulikuwa kwa mbele yake kabisa. Hivi ni kweli Waswahili wanavyosema kuwa mtoto usiyemzaa sio wako? Jambo hilo lilimuuma sana ise. Mustafa alimuonea huruma sana mama yake ambaye alimlea Azraji na kumpa kipaumbele zaidi yake yeye, akijua Azraji ni kijana sahihi, kumbe ndo hasara iliyopindukia. Mustafa aliweza tu kusimama mbele ya mama yake na kifua chake kipana kikamwelekea Azraji. Kwa kweli alikuwa amepitia mengi sana kiasi kwamba alikuwa amehisi kuyazoea matatizo. Amejikuta amekuwa ni ndugu yake na matatizo bila hata kutarajia. Azraji Badru, umenivunja moyo wangu hakika ise. Bi Shaima alishindwa kujizuia kutoa machozi yake. Sikuwa nimeamini baada ya kuambiwa na mtu, lakini kumbe bado nilikuwa najidanganya tu juu yako. Bi Shaima alihisi kudumbukizwa kitu cha moto kwenye moyo wake uliokuwa umekomaa na kuishi kwa miaka kadhaa. Hapana mama, sio kosa lako, Mustafa alimjibu. Kosa ni la kwangu mimi. Nilifaa kumuonesha rangi yake mapema sana. Mustafa aliongea, Azraji akawa anashangaa, hivi huyu Mustafa anajiamini nini? Au atakuwa kaita polisi? Bila shaka hakuna polisi ambaye alikuwa anaweza kuwasili hapo, kwani tayari mjomba Amiri ameshadhibiti hilo swala. Mustafa Badru, unaweza kukaa kimya? Nadhani unafahamu zaidi ya yote kwamba Azraji Badru anataka kitu gani. Usijiite Azraji Badru, jiite kwa jina la mkuu wako, bila shaka itapendeza sana. Mustafa aliongea akiwa anakunja mikono yake kwenye kifua chake kipana bila hata kutikisika. Azraji. Bi Shaima bado alibaki haamini kwa kile alichokuwa anatokea. Acha unafiki wako Bi Shaima Rashidi. Azraji alifoka na kumwelekea yeye. Unasema ulinipenda na kunichukulia kama kijana wako. Unataka niamini hilo? Unadhani kwamba nitaamini jambo hilo? Ulinipenda mimi kama kijana wako. Ulinipenda? Ulijifanya unanipenda na unanithamini kwa macho tu ya watu na kwa unafiki, lakini chini kabisa ya kiini cha moyo wako ulimhifadhi Mustafa ambaye ndio pekee uliyemzaa. Bi Shaima alikuwa anahisi kama vile anatupiwa matope usoni kwake. Azraji, ndio kuonyesha hilo kweli? Hata kama ndio nilikuwa mdhaifu, sikufaa kabisa kumpenda Mustafa hata kidogo. Bi Shaima alikuwa anahisi kama vile atakufa kwa ukweli uliojimwaga mbele yake. Hapana, bila shaka. Sio kidogo, ni sana. Yaani ulimpenda sana. Ukiniita kijana mwema, mtiifu na mnyenyekevu, nawezaje kuwa jeuri kwa mwanamke ambaye sio mamangu mimi wa kunizaa? Bila shaka ningeishi maisha ya kuzimu zaidi ya jehanamu nikiwa niko hai. Bi Shaima alijihisi kulia hivi. Kweli alikuwa na roho mbaya kiasi hicho? Kaa kimya wewe mwana usiyekuwa na shukrani wewe. Bi Azati alisimama juu na kumfuata Azraji bila kusubiri kujizuia hasira yake. Shaima amekuchukulia mtoto zaidi alivyokuwa anamchukulia Mustafa, lakini hayo ndo malipo unayompa, si ndio? Alikupenda zaidi mamako wa kambo. Alikuwa sana mamako mzazi wewe Azraji. Uliwezaje kuweza kubadilika hivi? Kwa nini unamuumiza hivi? Bi Azati alitamani hata chimbe shimo akae tu mumo kwa sekunde kadhaa. Kwa kweli hawezi kabisa kumvumilia huyu mwana. Kwa sababu ambazo zipo nje ya uwezo wangu siwezi kabisa kukuzaba kofi mwanamke ambaye ni shangazi yangu mimi. Mustafa alishtuka, ina maana mama yake ndo alionekanika sio chochote kwa Azraji, ila Auntie Azati alikuwa wa maana sana. Bora nife kuliko kuwa na sababu kwako Azraji. Kwa mambo uliyoyafanya nahisi kabisa aibu kujiita mwanafamilia ya Badru. Hapana, sina haja ya kuweza kuelezea ni vipi Bi Shaima Rashid Badru alionyesha upendo wake kwangu. Ningelikuwa kijana wa muhimu kwake bila shaka angenipigania na kuniweka katika njia sahihi kabisa. Upendo wa mama my foot ni upendo gani ambao angenifanyia iwapo kama angenitafutia mwanamke kama Saida pia? Huoni kama ningefanikiwa zaidi? Familia Badru haikuwahi kabisa kunipa nafasi yoyote ile katika haya maisha.
Watu wote walishtuka, kile ambacho walikuwa wakimpatia Aziraji. Bila shaka alipata kila kitu kutoka kwao na hakuwahi kabisa kumshutumu hata katika matumizi ya pesa. Bila shaka angetumia anavyotaka. Lakini mwisho wa siku imeonekanika wameishia kufuga nyoka wa midomo miwili. Mustafa alimwangalia, kwa hiyo mpaka hapo bado alikuwa anaweza kumtaja Saida, yani kuonyesha kwamba jinsi gani alikuwa anamtaka mwanamke wake. Mustafa alikuwa na sababu kubwa sana kuweza kumchelewesha. Alikuwa kweli hakuwa na sababu ya kuweza kupigana na huyo mwendo wazimu kwa wakati huo. Aziraji, kwani ulisema unahitaji kuoa tukashindwa kukutafutia mwanamke? Bila shaka ulitamani umuoe Salma baada ya kuweza kujifungua. Salma bullshit. Yaani napo mseme kwamba bado nilikuwa na umuhimu kwenu. Angalia mwanamke mliyemwozesha Muksini, Najima Sabodo, binti wa Sabodo. Najima aliwatazama Mariamu na Muzda pamoja na mama yake mkwe. Hilo nalo lilikuwa ni kosa kwake jamani. Bila shaka yeye na Muksini walioana kwa sababu walikuwa wanapendana. Wakati huo simu ya Muzda iliingia message. Ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa Yasir, lakini alikuwa na hofu kiasi kwamba alishia tu kutazama kwa macho tu. Yasir, nisamee sana, sina namna, nipo kwenye mdomo wa mamba hapa. Ni maneno ambayo alikuwa ameyatamka ndani ya moyo wake pekee. Ndiyo, nadhani kwamba inaeleweka ikija kwa Saida. Ni binti ambaye mtufanya si wajinga sisi wengine hapa. Awali kwa kumuoa kutoka kijijini, lakini ukweli ni kwamba alikuwa ni binti aliyekulia maisha ya kifahari sana na kukutana na watu mbalimbali, akapata ujuzi mbalimbali na kuwa mwanamke mashuhuri katika suala la mapishi na ubunifu wa mavazi, mapambo na mapishi. Ni mwanamke ambaye kwa kitajiri sana, lakini ana utajiri wa akili. Kibaya zaidi ni mzuri kupita kiasi. Ni jinsi gani Mustafa asingeweza mkataa kabisa hata kama angetaka. Risala ya Azraji ilimfanya Mustafa mpige ngumi ya mdomo. Azraji alishika mkono wake alipokuwa akiupeleka mara ya pili. Alimpiga pia. Mustafa Badru, unadhani leo hii utaniweza? Bado ufahamu mimi nimepata mafunzo kutoka kwa watu gani wewe? Mustafa alitabasamu. Nafahamu Azraji Badru. Bila shaka umepata huu ujuzi kutoka kwa Hussein Marizuku, mkufunzi wa majeshi ya Al-Shabaab na Boko Haram. Lakini pia mwalimu huyo ni mkufunzi ambaye amefuliwa kutoka Madina na alikuwa ni miongoni mwa watoto wa wanaume mashuhuri walikuwa wamepigana vita ya baridi huko na mtume wetu Muhammad. Ila hiyo haina maana kwamba utanizidi kwa ujuzi mdogo. Azraji alishangaa sana. Alifahamu fika juu ya mwalimu wake wa mafunzo hiyo ilikuwa ni maana gani labda. Ni kwa sababu moja tu. Huyo mwalimu wako wewe aliwahi kuwa mwanafunzi wa mwalimu fulani pia. Na ndio maana nakwambia kabisa usijiamini kupita kiasi. Mustafa alimpiga ngumi ya mdomo Azraji alitapika damu baada ya nyama ya meno yake kugusana. Hakuwa tayari kabisa kukubali kushindwa, hivyo yeye pia alirusha ngumi kumpelekea Mustafa. Mustafa alikwepa ngumi kadhaa. Azraji alijiamini sana kwa kumwona Mustafa alikuwa ni slow kwenye ngumi zake na yeye alikuwa na haraka. Walipigana mateke kadhaa, mieleka kwa knockout kadhaa, na kwa kweli walikuwa wameamua kuminyana siku hiyo. Mustafa alikuwa na usongo na Azraji tangu mwanzo na wala hakutaka kabisa kupoteza nafasi hiyo, kwani si amejileta mwenyewe. Azraji alianza kuchoka na kuona huu moto mbona hatari. Mustafa alikuwa hatari zaidi ya siku zote aise. Azraji imani yake ilianza kufifia, maana tayari alikuwa amempiga Mustafa ila hakuwa amemuumiza kama namna yeye alivyokuwa ameumizwa. Watu wa Azraji walipoona hali ya Azraji imeanza kuwa mbaya, walishtuka na kumsogelea Mustafa kwa wakati huo wakimnyoshea bastola. Azraji aliweka ishara vidole viwili haraka sana akamteka Bishaima ambaye alikuwa amechanganyikiwa kwa wakati huo na kumwekea bastola kichwani. Azraji alijiweka sana kuanza kutoka nje ili akimbie, lakini hakufika mbali kwani pale langoni alikutana na askari waliokuwa wakifuatilia kesi ya mauaji iliyotokea jana yake. Bwana mkubwa, vijana wake walimwangalia Azraji aliyekuwa amepata hofu na kutoa amri ya ishara kwamba watende kile ambacho kitakuwa ni msaada kwao. Kuna kijana mmoja alikuwa amechomoa bomu la moshi hivi na hapo wakawa wamelifungua. Mustafa aliona kabla, hivyo akawahi kuziba macho yake pamoja na Gharibu. Kwa sekunde moja tayari nyumba nzima ilikuwa imejaa mvuke wa moshi na watu wakaanza kukohoa. Baada ya dakika mbili moshi ulianza kupotea na watu walibaki wakiwa wanakuna macho yao tu. Watu pekee waliokuwa wamesalimika miongoni mwao alikuwa ni Mustafa na Gharib pamoja na Faisal. Bwana mkubwa, Gharib alimuita Mustafa ambaye alishtuka na kumwangalia mama yake ambaye alikuwa akihangaika na macho yake yakiwa yanatoa machozi bila kutarajia. Bi Badru, upo salama? Askari wawili hapo walikuwa wameuliza. Kujali kwanza usalama wa raia kilikuwa ni kitu cha kwanza. Mbele yao hakukuwa na Azraji wala mtu yoyote mwenye suti nyekundu. Hilo halikuwa na maana kwa Mustafa, kwani wanafamilia wengine walikuwa kwa salama. Azraji Badru, anza kuhesabu chini na kuzimu yako kuanzia sasa hivi. Mustafa alikiri hivyo na askari polisi walibaki wanamtizama tu. Bwana mkubwa Badru, tunafaa kufanya jambo lote kwa wakati huu? Askari aliyekuwa ameshika kesi alihoji. Hakuna haja na hilo, kwa nadhani mpaka hapo unaelewa muuaji ni nani. Tukikamilisha ufuatiliaji wetu kama Badru Guard, tutawaeleza kilichopatikana na kuwapatia watu wenu. Mustafa hakuweza kabisa kuongea zaidi ya kumwelekea tu mama yake. Mnafaa kujiandaa sasa, muondoke hapa wote. Nahitaji kuweza kuanza vita yangu mimi peke yangu. Mustafa alimwambia Auntie Sonia ambaye angalau alikuwa yupo kwenye fahamu zake. Lakini vipi kuhusu Saida? Bi Sonia alikuwa amepata hofu dhidi ya Saida. Kuhusu Salima watamchukua hivyo hivyo pamoja na mtoto, lakini vipi kuhusu Saida? Mustafa alitabasamu baada ya kukumbuka uhusiano mbaya uliokuwa kati ya wawili hao. Bi Sonia hapo mwanzo hakuwahi kabisa kumpenda Saida. Hatuwezi kabisa kumwacha bila shaka. Bi Sonia akauliza tena. Hilo haliwezekani mama mdogo. Inabidi mjiandae tu. Kwa nini ndo nafasi pekee iliyobakia kuweza kumaliza matatizo katika familia hii? Mustafa alimkumbusha Bi Sonia ambaye alitikisa kichwa chake na kutamani iwe hivyo kabisa, kwani alikuwa amechoshwa na hizi karaha. Anti, hakikisha unajiandaa vyema sana na wanawe. Mustafa alimkumbusha Bi Azati alionekanika kuwa kwenye dilema. Hao wengine wanaelewa cha kufanya. Lakini kaka Mustafa, nitabaki na wewe. Mimi pia ni mwanaume wa familia hii. Mauridi akaongea na kuwafanya watu wachanganyikiwe. Hivi walionekanika kuwa kwenye wasawa utani eti? Hatupo kwenye utani Mauridi. Bi Azati alimfokea. Namaanisha mama, kiukweli sijafurahishwa kabisa na kaka Azraji. Nahitaji kuweza kumpa somo kwani aliwahi kunifanya mimi mhusika wa mihadarati. Siwezi kabisa kuliacha lipite. Mauridi alipata maumivu na hapo Bi Azati akaziba midomo yake. Hiyo inaweza kuwa kweli eh? Sawa, iwapo nasisitiza. Lakini wanaume wako katika familia hii utakamilika iwapo utaweza kuilinda familia yetu dhidi ya wabaya, nikiwa niko mbali na ninyi. Fanya hivyo haraka sana. Walinde kwenye uwepo wako nitakapokuwa nimekosekana mimi. Kwa hilo Maulidi aliona sawa, isiwe tabu. Mamdogo, bila shaka nitakuwa niko nyuma yenu nikiwa na Saida. Nitakuliani. Mustafa aliamini sana juu ya kile ambacho alichokuwa anakisema. Ni kwa nini Mustafa aliamini sana alipokuwa anasema ataondoka kwake na Saida? Ni kwa sababu alitambua zaidi kwamba atamshinda Azraji. Ni kweli baada ya Azraji kurejea katika kambi yake ya umafia, alishtuka sana baada ya kukuta eneo hilo likiwa linawaka moto. Yaani haijulikani ilikuwaje kambi hiyo ambayo ilikuwa ni ngumu kujulikana kwa wakati mmoja ilikuwa inawaka moto ghafla. Nini kimetokea hapa? Azraji akafoka huku anamuona Bwasha alivyokuwa anahangaika kuzima moto akiwa na watu wengine. Hakuna anayejua bwana mkubwa. Bwasha alijibu na kuendelea kuzima moto ambao haukujulikana ni wapi ulikuwa umetokea. Azraji alipiga hesabu za haraka haraka na kumwona Bwasha ni mpumbavu, hana akili. Alichomoa mkanda wake kama kawaida na kumrushia ili ampige. Bwasha haraka sana aliukwepa ule mkanda. Unawezaje kunipiga bila sababu? Alikasirika kwa kweli. Hata kama alipigwa ndo hasira yake aihamishie kwake. Unawezaje kuwa mjinga? Mateka umewatoa ndani? Azraji alihisi hasira sana. Ndo unipige? Bila shaka nimewatoa ndani wote. Bwasha alihisi atasifiwa kwa jambo hilo. Azraji alihisi kuchanganyikiwa. Huyu Bwasha ana ukubwa wa mwili lakini akili hana. Kwa nini umewatoa wewe mbwa? Azraji aliurusha mkanda kwa mara nyingine tena, huku Nevison akimwangalia kwa makini na kutabasamu sana moyoni. Bwana mkubwa. Bwana Bwasha alihofia kwamba wataungua moto, hivyo akaamua kuweza kuwatoa tu kwani bado walikuwa na umuhimu sana kwetu. Nevi alimtetea Bwasha. Kaa kimya mshenzi wewe. Azraji alimrushia Nevi pia mkanda. Uone kwamba ni mtego na nyewe mmeingia, eh? Azraji haraka sana alishuka chini kabisa, wakati huo jengo hilo lisiloeleweka likiwa linawaka moto kabisa, na hapo Nevi pamoja na Bwasha wakawa wamemfuata nyuma Azraji kumpa escort. Mungu saidia tumpate bi mdogo. Yalikuwa ni mawazo ya Nevi ambaye alikuwa tayari ameshafanikisha kuwapata watu wengine na walikuwa wameondolewa tayari katika jengo hilo. Kwa hivyo walikuwa wamechukuliwa na Badru Guard bila watu hawakuweza kufahamu, isipokuwa Saida ndo hakuwa amepatikana. Na kwa kuwa Azraji alikuwa amekuja kwa kuchanganyikiwa, bila shaka atampata Saida ili amuokoe, kwani anaonekanika kumpenda sana. Na iwapo kama atampata Saida, wanajeshi wa Badru Guard watavamia eneo hilo na kumvamia wamnyakue haraka sana. Walitembea katika vyumba vyote ambavyo vilikuwa vinafuka moshi na moto ulikuwa unazidi kutanda ndani ya nyumba hiyo. Bwana mkubwa, kwa makini utapatwa na shida. Nevi alionekanika sana kumjali Azraji ambaye hakuwa tayari kabisa kujali afya yake. Hatimaye walifika katika chumba alichokuwemo Dr. Neema na kukuta kutupu tayari. Bwana mkubwa, ni ukweli nilikuwa nimewatoa kasoro mmoja ambaye sikufahamu yupo sehemu gani. Azraji hakuweza kabisa kumjibu chochote zaidi, aliweza tu kung'oa kiti ambacho kilikuwa cha moto kupita kiasi, kwani kilikuwa ni kiti cha chuma. Kwa kweli Nevi alishtuka sana. Hivi ni kweli kabisa Saida alikuwa amewekwa sehemu mbaya kama hiyo? Kwa nini Albert aliondoka bila kumwambia jambo hilo? Nevi alishtuka sana na kupiga tathmini juu ya huu moto. Hivi itakuwa ni rahisi kweli kutoka nayo nje? Haraka sana, vunja hapa, Azraji aliamuru. Wakati huo Bwasha alikuwa akifanya mambo taratibu. Nevi hakuweza kabisa kuvumilia. Haraka sana alikuwa ameanza kuvunja. Baada ya kuvunja kwa muda kidogo, huku wakiwa wanakwepa mapanzi ya vifusi vya ukuta ambavyo vilianza kuporomoka, hatimaye walizama ndani ya jengo hilo. Hilo ni jengo ambalo lilikuwa na vyumba visivyoeleweka kabisa. Baada ya kushuka ndani yake ilionekana kuwa na korido za kutosha. Hapo Nevi alishtuka na kuhisi kama vile kuna siri nyingi sana ndani ya vyumba hivyo. Saida, Azraji aliweza kumuita Saida bila kusita. Na hapo Nevi alitambua moja kwa moja kwamba Saida alikuwa yuko sehemu gani. Bwasha alishtuka, bosi wake alikuwa amechanganyikiwa na Saida kiasi gani. Mbona hapo mwanzo hata yeye mwenyewe hakumpa ruhusa ya kwenda kumuona? Aliweza tu kumrekodi video na kumletea, kisha akawa hakuweza kabisa kumwamini, ila sasa Saida ingia hadi na mlinzi wake mwingine mgeni. Bwana mkubwa, Bwasha aliita akiwa na lengo la kumsema, ila wakati huo tayari Azraji alikuwa ameshaingia kwenye chumba ambacho alikuwa amehifadhi Saida na kubaki akiwa na butwa kubwa isiyoelezeka. Saida! Azraji aliita, kwani Saida hakuwa ndani ya chumba hicho. Alikuwa wapi sasa? Azraji hakutaka kabisa kuamini kabisa kama Saida atakuwa tayari amenyakuliwa na Mustafa. Hakutaka kabisa kuamini hilo jambo. Nevi pia alishangaa, au Albert alikuwa ametoa ramani mapema kwa Badru Guard kabla hajaongozana na bwana Ameli kwa kama mlinzi wake. Ila Hazani, kuna mtu aliingia huku. Azraji macho yake aliwaka moto kwa hasira wakati wa ubao wa ceiling board kuna poromoka baada ya kushika moto. Nevi haraka sana akakinga bila kujali kuhusu mwili wake. Alimkinga Azraji. Nauliza, Saida yuko wapi? Hakuna mtu ambaye alikuwa amekuja hapa. Hawezi kabisa kuwa ametoroka kwani mlango ulikuwa umefungwa. Atakuwa wapi mwanamke wangu? Nevi alishtuka na kujikuta akiwa anataka kumsukumia mbali kabisa. Anamuita bi mdogo wake eti mwanamke wake. Hivi ana akili timamu kweli? Bwana mkubwa, tunafaa kuondoka, hali sio nzuri. Nevi alimsisitiza tu ku Bwasha akiwa anafungua mlango, maana tayari hali ilikuwa inazidi kuwa tata kweli kweli na milango ingeweza kujiloki, mwisho akakosa hata pa kupita. Mmeshindwa vipi kuweza kuwalinda? Hivyo inamaanisha kabisa kwamba mlikuwa mmewatoa nje tayari wameshachukuliwa? Bwana mkubwa, mtu ondoke hapa. Bwasha pia alimsisitiza na kujitahidi kuweza kukimbia eneo hilo haraka sana. Moto ulikuwa unaporomoka na kufanya jumba lile ligeuke kuwa kama jehanamu ndogo. Nevi aliona hiyo ni hatari. Akatamani kujizolea baadhi ya pointi kwa Azraji kwa kuwapunguzia kazi Badru Guard kwa kumuondoa bwana huyu kichefuchefu. Hata alimuua Zarina. Hakuwa na mahusiano naye, lakini taratibu alikuwa ameanza kumuelewa. Kila alipokuwa anakumbuka jambo hilo, kwa kweli asingeweza kabisa kumvumilia mshenzi. Bwana mkubwa, haraka! Nevi alijitanguliza mbele na kukaa eneo ambalo wangelitumia watu kuweza kupanda na kutokea njia ya ngazi. Tayari ilikuwa inawaka moto, hivyo wasingetoboa kabisa kupita. Azraji alimwangalia kwa jicho la uaminifu sana Nevi. Sawa. Alikumbuka kutoa tamko hilo haraka sana, ukanyaga mgongo wake kisha akawa amepanda na kutokea nje. Alipofika nje, Azraji ilikuwa ni zamu ya Nevi kupita ndo afuate Bwasha. Bahati mbaya sana ukuta wa juu uliporomoka na kwenda eneo la chini na kuwafanya wawili hao wakwame.
Nyie huko chini, wahini tuondoke. Aziraji aliona hilo kwani eneo alilokuwa yeye ndo ambalo lilikuwa linaporomoka. Bwana mkubwa, tusaidie. Bwasha alipiga kelele, Nevi akatabasamu. Huyu alijikuta ni mwanaume katili huku alikuwa akiogopa kukwama kwenye eneo rahisi kama hilo. Bila shaka Nevi alikuwa ni mzoefu sana wa kukwepa mitego ya panya, iwe na isiwe, bila shaka atapata njia tu ya kutokea. Bwana mkubwa, si tuko tayari kufa kwa ajili yako. Nevi alitoa sauti ya uaminifu zaidi kwa Aziraji ambaye alihisi tu kuwaonea huruma. Bwana mkubwa, hapana. Mimi na wewe tumetoka mbali sana. Bwasha alimkumbusha Aziraji ambaye alikuwa anahisi kuchanganyikiwa. Nevi akaona anawezaje kupoteza lengo bwana. Bwana mkubwa, kumbuka kwamba umeanza muda mrefu sana misheni, umepoteza damu nyingi sana za watu wengi sana uliokuwa unawapenda na kuamini wamekufa. Kumbuka una mtoto sasa hivi. Kumbuka upo kwenye level ya mwisho kabisa, sisi ni vijakazi tu. Nenda ukaendelee na vita. Nevi alimchochea Aziraji ambaye alikuwa amepata hisia chanya juu ya maoni hayo, na mara moja akawa ameondoka zake na kuwaombea kila la heri wawili hao. Natamani hamtakubali kufa kizembe Bwasha. Na kuamini sana. Aziraji aliongea huku sauti yake ikiwa inapotelea kabisa. Una kichaa wewe? Bwasha alimfokea Nevi kwa anajaribu kutoa kifusi ambacho kilikuwa juu yao, na muda wote walikuwa wakiongea kwa shida sana, na moto ulikuwa ukitanda zaidi na zaidi. Ndio Bwasha, siku zote askari tunaokuwa tunatoboa na kuitwa Badru Guard waga ni vichaa kabisa, alijibu Nevi na kuinua kifusi kile kwa kukisukuma na mkono mmoja tu. Hakika Bwasha alishtuka. Nevi anaonekanika bwana mdogo tu asiyekuwa na nguvu kuweza kumshinda yeye. Alisikia kuhusu Badru Guard lakini hakumjali, kwani ilikuwa neno ambalo alikuwa akiliongea Dani wakati akiwa anaadhibiwa, na wakati huo Dani na Nevi walikuwa ni maadui. Wow, wewe ni super extra power. Bwasha alikunja mkono wake na kutunisha msuli wake akimpa sofa Nevi, kisha akasogea eneo ambalo ilikuwa imebakia na uwazi akiwa haelewi ni wapi ambako alitie. Anyway, yeye ni mwanaume, bila shaka atapanda tu ukuta mara moja na kutokea nje. Upo sahihi kabisa. Mimi ni extra super power, super mind, super fighter. Na leo nitakuonyesha uwezo wangu bwana mdogo. Na hapo Nevi aliweza kumpiga Bwasha teke la nguvu sana mgongoni. Nevi alijikuta pia akianguka bila hata kutarajia. Ah, nini? Ina maana alipigwa na Nevi? Wewe. Bwasha alifoka akawa anataka kuinuka, lakini mgongo wake ulicheza ishara ya kwamba uti wake wa mgongo ulikuwa umevunjika. He? Alitia nini kwenye mguu wake huyu kaka mdogo Nevi? Eh? Nevi, wewe una kichaa, umenivunja mgongo. Bwasha alilalamika na kutaka kuchomoa bastola yake haraka, lakini ajabu akashangaa hakuwa nayo. Bwasha alimwangalia Nevi ambaye aliinua mikono yake miwili juu na kumnyoshea bastola. Ajabu, ninazo zote. Nevi alikwepa kifusi ambacho kilikuwa kinakuja kwa ghafla na kuruka kabla hakijamfikia chini, kisha akawa amekisukuma kwa mguu wake kikamwelekea Bwasha. Lilitoa kwenye kichwa cha Bwasha ambaye aliona nyota nyota tu akiwa haamini kabisa kwamba ni kweli. Huyu alikuwa ni Nevi. Mpaka hapo bwana Bwasha hakuweza kuamini kama walikuwa wameishi na msaliti kwa kumpa imani kamili. Nevison alikuwa msaliti. Bwasha alianza kupiga kelele kwa nguvu, iwapo kuna mtu aje basi afahamu kabisa huku ni hatari. Sauti ile Aziraji alisikia kwa mbali na kuhisi tayari kama amepoteza askari wake mahiri kabisa na mashuhuri. Lakini alikuwa amekosea sana, kwani ilikuwa ni ishara kutoka kwa Bwasha kwamba alikuwa anasalitiwa. Bwana mkubwa anakuamini sana Nevison. Bwasha alishindwa kuvumilia kutoa uvimbe ambao ulikuwa umejaa moyoni mwake wakati huo. Bila shaka hata yeye aliaminiwa sana na wanafamilia wa Badru. Vifusi vilianza kushuka na kumwelekea Bwasha ambaye alikuwa akizidi kuwa na hali mbaya. Sio tu hivyo, hata vifusi ambavyo vilikuwa vinamshukia yeye bila shaka angevipiga mateke na vikamfikie Bwasha. Mbwa wewe, Bwasha alimtukana. Bila shaka wewe ndo mbwa, shetani wa Kirundi wewe. Umenifanya ni muadhibu Dani kwa mikono yangu mwenyewe. Umemuua Dharina. Unajua kwamba alikuwa nani kwangu yule? Nevi hakuweza kabisa kuvumilia baada ya kuikumbuka sura nzuri yenye tabasamu kama sura ya Zarina. Alichomoa kisu chembamba kutoka kwenye kiuno chake chembamba na kuchomeka kwenye mshipa wa shingo ya Bwasha. Roho inaniuma sana kuona umeenda kufa kifo kirahisi namna hii. Sikutegemea kabisa ufe kwa raha hivi.
wakati una roho za watu wengi sana kwenye mikono yako? Lakini nitafanya nini labda? Nafaa kabisa kubaki ili nijipongeze kwa kuua wewe. Nevi alimkandamiza kisu hicho kwenye macho yake kwanza. Bwasha alipiga kelele kweli kweli kwa maumivu makali sana. Tayari alikuwa ametia kisu kwenye shingo yake. Haikutosha, bado akawa amemtoboa na macho yake. Wewe ni katili zaidi yangu Nevi. Bwasha alipiga makelele. Natamani niwe zaidi ya hapa bwana Bwasha, lakini sijui. Nevi aliongea na alipokuwa amekitisha kisu chake kwenye ngoma za masikio yake, huku akiwa anaukata mshipa mwingine wa shingo. Bila shaka mpaka hapo kwa kweli Bwasha hawezi kabisa kupona. Kutokana na mafunzo aliyopewa Badru Gadi, lazima tu amwache adui amekufa kweli kweli, asije kufufuka hata kwa bahati mbaya. Na kweli Nevi alihakikisha hilo. Kisha alitafuta njia ya kuweza kutoka katika jengo hilo. Bila shaka singetokea kwa Azraj ikiwa na afya kiasi hicho wakati alikuwa amewaacha kwenye hali mbaya sana. Hivyo alilazimika kuweza kupotea mbele ya Azraj kwa wiki kadhaa, kisha ndo amtokee kwa kisingizio cha alikuwa akifanyia matibabu. Azraji alihisi kupagawa baada ya kupelekwa kwenye magari ambayo mateka alikuwa amehifadhiwa. Alihisi kupagawa baada ya kuwakosa watu wawili ambao alikuwa ni Dr. Neema pamoja na Dani. What the heck? Watu hawa wameenda wapi? Azraji alikuwa anahisi kuwa mwisho wa dunia yake. Yaani hata watu hao wawili pia hakuweza kabisa kuwapata. Mna maana gani sasa iwapo hamwezi kabisa kuwalinda mateka kabisa? Azraji alihisi hasira sana na kuanza kuwapiga vijana wake ambao waliishi kumtii kwa sababu waliogopa kukosa kidonge cha uhai. Bwana mkubwa, tusamee sisi tulizani kwamba tunawaokoa mateka muhimu. Azraji kichwa chake kilimuuma, akaanza kupiga gari mateke iliyokuwa iko tupu kabisa. Wakiwa hapo ghafla askari wa Badru Guard waliwasili na kuanza mashambulizi wakiwa na askari polisi wa kutosha. Azraji alishtuka baada ya kuwaona hao askari. Alitamani kumuita Bwasha ambaye anamwamini sana katika ulengaji shabaha, lakini sasa hata yeye mwenyewe hakuwepo eneo hilo. Azraji haraka sana alikuwa ametafuta njia ya kuweza kukimbia akiwa amepoteza mwelekeo kabisa. Amekuwa ni mtu wa kukimbia sasa. Hivi kwa nini mambo yamekuwa ni mabovu? Kwani alikuwa amefeli wapi? Baada ya Azraji kukimbia, askari wa Badru Guard pamoja na askari wa serikali walijitahidi kuweza kutafuta ushahidi uliokuwa umesalia pale baada ya kuja zima moto na kuzima moto na kuwakamata baadhi ya watu waliokuwa wameweza kuwakamata na kuhakikisha kwamba wameiteketeza ile ngome kabisa. Lakini katika upekuzi wao waliupata pia mwili wa Basha. Baada ya mkufunzi mkuu wa Badru Guard kuona mwili wa Bwasha na tekniki iliyokuwa imetumika kumuua mwanaume huyo, moja kwa moja aliamini kabisa mtu huyo kauawa na mwanafunzi wake. Samahani wapo kama nitaingilia kazi yenu, ila na kuomba huu mwili ni uchunguze kwa dakika kadhaa. Polisi hawakuwa na ujasiri wa kuweza kumpinga, bila shaka walimruhusu aweze kumchunguza. Katika kambi ya Badru, Mustafa aliwasili baada ya kuwafikisha Dr. Neema pamoja na Dani wakiwa wako hoi. Faisal alifurahi haswa alipomwona Dr. Neema. Sister, umetoboa? Wewe ni kiboko. Faisal alionyesha shangwe katika uso wake, lakini mdomo wa Dr. Neema ulitetemeka kwa furaha hafifu sana kwani alikuwa yuko hoi. Ulihisi na kufa? Sauti hiyo ilitoka ndani kabisa ya tumbo lake. Faisal akaweza kabisa kumwonea huruma. Bila shaka utapona sister. Faisal alimpoza maumivu yake. Dr. Neema alitabasamu na kufumba macho yake tu kwa uvivu. Kiukweli alikuwa na maumivu makubwa sana. Oi msela, hali haikuwa nzuri kwako eh. Ila usijali, wewe ni Badru Gadi. Dani aliambiwa hivyo, kitu ambacho hakuweza kutulia baada ya kuona marafiki zake. Alihisi kufurahi moyoni japo alikuwa na maumivu makali sana kwenye maeneo yake. Niko mzima. Nitafuteni mwanamke. Wenzake walicheka kwa uchungu kweli kweli, kwani waliamini kabisa kwamba kwa sasa hivi Dani hawezi kuwa rahisi kabisa kwa yeye kuweza. Mimi bado na kazi ya kufanya. Mustafa aliongea kwa maumivu, kwani alikuwa amekaa kana kwamba alikuwa hajakamilisha kazi yake. Kiufupi ni kwamba haikuwa rahisi kuweza kufanya maangamizi dhidi ya Azraji, lakini bado hakuweza kabisa kumpata Saida. Askari wote wa Badru Guard walikaa kimya na kuhuzunika, kwani walielewa hisia kamili za bosi wao. Mkuu, tutaandamana nawe kila kona. Ni muhimu sana kutambua uwepo wa bi mdogo. Garibu alikuwa na hasira kila alipokuwa anamwazia Azraji, Kumchukua Saida, alikuwa ni mwanamke mzuri sana na alikuwa ameishi vyema kabisa na kuvumilia madhaifu mengi sana ya Mustafa. Sitaji kusaidiwa sana. Alafu swala la mke wangu. Kwa sasa hivi nawapa jukumu la kuweza kuiangalia familia yangu nzima ya Badru. Fanyeni maandalizi mapema sana. Muiondoe hapa familia yangu, sitaki kabisa misukosuko mingine nikiwa nahangaika kuweka mambo sawa. Majira ya usiku saa 3 Muzda alikutana na Yasiri Sabodo katika hoteli ya kifahari jijini Dar es Salaam. Muzda alitabasamu baada ya kuonana naye. Nilidhani kwamba utafika mpenzi. Yasiri alimpokea Muzda. Walikuwa wachumba ambao uchumba wao ulikuwa umeanza kama masiara jamani. Ni siku ambayo Yasiri alikuwa amejitokeza kwenye ofisi ya Muzda kwa kutumia mwaliko wa Lilian Masere. Sasa baada ya Yasiri kujitambulisha hapo, Najima akabaki akicheka tu kwani alikuwa akimfahamu vyema mtu huyo. Kwa kweli Muzda hakuweza kabisa kumuelewa hapo mwanzo, ila Yasiri hakuacha kumfuatilia. Muda mwingine alimfuata akiwa kaandamana bichi na rafiki zake. Kuna wakati angeweza kumtumia Mariamu ili kuweza kumfikia, lakini sasa Muzda bado alimuona kama mtu wa ajabu sana. Bila shaka alikuwa ni na wazibu, alifanyia yote yote kisa tu kwamba alikuwa akimpenda. Kamati kuu ya kichwa cha Muzda alikuwa ni Saida na Najma. Bila shaka angewatumia watu hao wawili kufanya chaguo sahihi la maisha. Kwa hiyo wewe unataka nikupe sifa mpaka kangu mwenyewe? Bila shaka una wazimu, lazima tu mkubali, kwani sitaki kabisa kuona akiwa single milele. Najma aliongea, Saida akacheka hoi. Ni kweli wifi. Yaani hata sijui kaka Yasiri tumuite shemeji au tumuite nani, ila ndo hivyo anaonekanika kumpenda sana na Muzda. Ananitusumbua sana kama tukitaka kujivinjari tuna marafiki zangu. Kikubwa Muzda akubali tu kuongea naye. Kwani wewe wifi unamfahamu Yasiri? Kwa kweli sana kabisa kama ananifahamu, namuona kabisa kama kaka Mustafa. Muzda na wengine kwa wakati huo walikuwa wanamchukia sana Mustafa. Hamna kitu kama hicho. Yasiri nimemfahamu muda mrefu sana. Kijana mstaarabu na mwema. Sikuwa ndugu yake, lakini aliniheshimu na kuniamini kama dada yake mpaka leo hii. Kwa nini tusiunganishe undugu moja kwa moja? Aoe nilipoolewa, alafu ule ukaka udada ule ukamilike. Saida alimchochea Muzda baada ya kumwona akiwa amenogewa sana kwenye hilo penzi. Kwa kuwa baraza lilikuwa limeamua kwani yeye ni nani mpaka kukataa. Haikuchukua muda alimkubalia Yasiri, na Yasiri hakuwa na lengo la kuweza kumchezea moja kwa moja, alienda zake kumchumbia nyumbani kwao. Familia bado ilikuwa imempokea kwani tayari walikuwa na wanafamilia baada ya kuweza kuwaunganisha Muhsin na Najma. Hatimaye sasa Muzda naye pia alikuwa anaenda kuwa wa Sabodo familia. Jamani da Muzda, umenibia mchumba wangu. Hiyo siku Afsati alilalamika bila hata kusubiri, kwani alikuwa na hisia za mihemuko juu ya Yasiri. Oho, ndio hata hivyo. Jeroksa. Yasiri tabasamu baada ya kumwona huyo binti mdogo alikuwa amemzimikia sana. Kumbukumbu ishe ili tuendelee na mkasa sasa. Sitaki uniache. Yasiri alimlalamikia Muzda akihisi haya sana. Nawezaje kubaki? Familia nzima inaenda Yasiri. Muzda alimwambia Yasiri bila kujali, lakini moyoni alikuwa anahisi kuwa mpweke. Huwezi kubaki na mimi hata kwa wiki moja tu ili twende wote wiki ijayo. Muzda alipata hofu kidogo. Ni kweli kwamba mwanaume huyu alikuwa akijua kumdekeza na kumpatia kila ambacho alikuwa anakipenda na hakuwahi kabisa kumtaka wafanye ngono, ila hila kubaki ghafla mbona inamtishia amani. Na kuomba, nimezoea kuiona sura yako kila kukicha, hivyo sitaki kabisa ukae mbali na mimi. Yasiri akamwambia huku akiwa anashika mkono wake. Yasiri, na sisi kubaki na wewe wakati sisi hapa bado hatuja. Shh. Usiwe muoga unapoongea na mimi. Mimi na wewe tupo sawa kabisa. Yasiri hakuwa anapendezwa na hali ya Muzda kuweza kumchukulia mkubwa sana kama alivyo kaka yake. Samahani, Muzda alimwomba samahani. Kiukweli sitaki. Yasiri alijidekeza, Muzda akapata aibu zaidi. Alifaa kumbembeleza eti. Mimi kiukweli sio kama eti nakuwa na kuchukulia kama mkubwa, isipokuwa tu napata aibu kuongea baadhi ya vitu mbele yako wewe. Ni tatizo kwamba niliwahi kuheshimu kupita kiasi. Muzda aliongea kwa hasira na Yasiri akatabasamu. Usijali, upo huru kuongea kila kitu mbele yangu. Maneno kama sipo tayari kuweza kuseksi, natamani romance, naomba unihagi, ni maneno ya kawaida kabisa kwa wapenzi. Hata kama ukiwa na hofu labda Mimi sio rijali, unaweza kabisa sema bebe. Twende nikutesti nione kama jogoo anawika. Muzda hakuweza kabisa kuvumilia kuziba uso wake kwa mikono. Huyu Nasiri haoni aibu kabisa kuongea maneno kama mbele yake. Unanitia aibu wewe, Muzda alilalamika. Aibu ya nini? Mimi ni mume wako mtarajiwa. Au kuna mtu mwingine ambaye utaongea naye maneno kama hayo hapo baadaye? Yasiri bana, mimi sitaki. Muzda alijinamia kwenye meza na Yasiri akawa amezunguka upande wake. Akakaa karibu yake na Muzda alikuwa anahisi kama vile atapoteza joto mwilini mwake. Yasiri, mimi kwa kweli napata tabu kukaa na wewe, naomba unikalie mbali. Muzda alikuwa anatania, Yasiri akataka kumkalia mapajani. Muzda alipiga kelele, Yasiri, unafanya nini? Muzda alihisi kumla nyama mbichi mbichi huyo. Mimi hapa umesema nikukalie mbali. Ndio mapajani? Basi wewe nikalie mimi. Yasiri alimvuta Muzda na kumketisha kwenye mapaja yake, kisha Muzda akawa haelewi Yasiri alikuwa anampa romance tamu kweli kweli. Hapo Muzda ubishi wote kwisha. Yasiri, Muzda aliita kwa sauti ya kudeka akiwa kamlegezea macho Yasiri. Nakupenda sana binti Badru. Kiukweli sitaki ukae mbali na mimi hata kwa dakika mbili. Muzda alihisi kama vile amepewa dunia nzima yeye na Yasiri peke yao. Sina jinsi Yasiri. Sema sina jinsi hani. Muzda alikuwa amepata aibu. Yasiri akamng'ata midomo yake kidogo. Hani alijikuta tu anavuta bila hata kutaka. Sasa je? Yasiri alitabasamu na hapo Muzda joto lake lilikuwa linapaa, da aisema shavu yakawa ni mekundu sana kwa hisia. Bila shaka alipoteza muda wake bule kwa yule mshenzi Hamimu. Hata hakuwa romantic kama Yasiri, alikuwa tu ni mwongeaji sana. Nikulishe sasa nyumbani, mmiliki wa moyo wangu. Muzda alitabasamu. Asante, alimwambia Yasiri, akaonekana kununa. Muzda alimsogelea na kumbusu, lakini hali aliyokuwa nayo alitamani hata ajifiche sehemu, ila ndo haiwezekani. Always love you. Yasiri alimtamkia neno hilo na kumbeba juu. Miguu yake haikuwa na shida, ila alilazimika kuweza kumbeba. Katika jengo moja dogo lipatikanalo katika kisiwa cha Ukerewe jijini Mwanza, ni apartment ndogo lakini ya kifahari sana. Saida alionekanika kulala katika chumba kimoja akiwa ametulia. Ni majira ya usiku sana, mida ya saa 8. Bwana Amiri alikuwa amekaa pembeni akivuta sigara huku akimwangalia mwanamke huyo ambaye alichukua muda mrefu sana akiwa amelala. Kwa nini alikuwa amechukua muda mrefu kuamka? Alikuwa amempa tu dawa za usingizi na sio za kuzimia. Nje ya chumba ni kama kuna mtu alikuwa akigonga mlango na sauti ilisikika kwa mbali. Hakuweza kukaa ndani tena. Aliweza kutoka nje ya chumba hicho kisha akawa amefungua mlango vyema zaidi. Akateremka kutoka ngazi hadi katika ngazi kwa uangalifu na hatimaye alikuwa ameweza kufikia mlango wa kuingilia ndani ya nyumba hiyo. Aziraji aliingia ndani akiwa kaongozana na vijana wake kadhaa, walikuwa kwa wawili tu. Akaonekana kukasirika hadi mwisho. Upuuzi, siamini hiki mimi. Alikuwa na hasira kiasi kwamba alitamani kujiua. Unataka kujiua? Usitumie mwili wako kwa maumivu makali. Fanya utumie bastora. Bwana Amiri aliweza tu kukamata bastora na kumpatia. Fanya haraka sana. Aziraji mwangalia mjomba wake akiwa amepandwa na hasira, mwisho akamkaba shingo yake bila hata kusubiri. Unajua hasara na hali ndio ipitia leo? Hivi unaweza kuniambia kila kitu kiliharibika vipi? Aziraji alibana meno yake akiwa anaongea na alitamani hata kumuua yeyote ambaye atakuwa anamuuzi. Mimi nitajuaje? Kikubwa bado tunayo ngao. Unaweza kujituliza bwana Aziraji Badru? Aziraji alibaki kumshangaa tu, ana maana gani huyu mwanaume mtu mzima? Subiri kwanza. Aziraji alimzuia mjomba wake asitamke neno kwanza. Akatoka nje na kwenda hadi nje. Alifungua mlango wa pili wa gari na kumwangalia mtu aliyekuwa amelala kwenye siti ya gari. Alikumbuka maneno ya mwisho ya Nevi, kwani aliamini kabisa mwanaume yule kwa sasa hivi atakuwa amekufa bila shaka. Bwana mkubwa, lazima ushinde bwana mkubwa. Kumbuka unaye mtoto hivi sasa. Maneno yale yalijirudia sana katika ngome ya masikio yake. Nevi alikuwa akijaribu kumpa morali ya kuweza kuipambania kitu alichokuwa anakiamini ni cha kwake tangu mwanzo. Sema amezulumiwa ama ipoje labda. Alimwangalia mwanamke ambaye alikuwa amelala kwenye siti ya gari na kutamani kulia. Hakuwahi kabisa kupendwa na binamu yake yoyote yule katika huu ulimwengu kama alivyopendwa na mwanamke Salma. Bila shaka alimpenda sana na hata alimzalia binti. Samahani sana. Kwa mara ya kwanza Aziraji alipata huruma juu yake na kujiona kwamba ni mkosefu. Alimkosea sana na hata alikuwa anataka kumuua mtoto wake mwenyewe. Kitu pekee alichokifanya akakumbuka kabla ya kutoroka na kuondoka kabisa katika jiji la Dar es Salaam, aliweza kwenda hospitalini ambapo alitambua kabisa kwamba atamkuta Salma. Alijua fika hawezi kabisa kuruhusiwa kuingia, kwani chumba kile kilikuwa chumba maalum na cha watu mashuhuri. Ikilikuwa kabla mambo hayajamuendea vibaya, bila shaka angeingia kwa kujiandaa na kujiamini kweli kweli, huku akitamba kama Azraji Badru. Potelea mbali. Hata hivyo familia ya Badru haikuwahi kabisa kumthamini. Hajuti kuachana nayo, aliweza tu kupata makazi na vyeti kadhaa ambavyo ilikuwa ni muhimu kama daktari kuingia navyo kwa mzazi aliyefanyia upasuaji. Aliweza kuingia ndani ya ile wodi akiwa na lengo la kumchukua Salma na binti yake. Walibaki watu wawili muhimu zaidi katika maisha yake, na penyewe ni baada ya maneno kutoka kwa Nevi. Hatimaye alifanikiwa kuondoka naye pale na sasa alifanikiwa kuweza kwenda naye mafichoni. Alimbeba taratibu na kutembea naye kuelekea ndani ya nyumba hiyo. Alipofika mlangoni, alipokelewa na mjomba wake aliyekuwa amebaki na mshanga. Wewe mwanamke ulimkataa mara kadhaa wewe. Bwana Amiri alimwambia Azra aliyekuwa anamwangalia kwa jicho la hasira sana. Wewe mbona hukuachana na Auntie Azati hata kama hukuwa ukimpenda? Azra hakutaka kabisa kufuatiliwa. Hujui ni jinsi gani mwanamke nimemkosea? Mbona ungeniacha tu yani? Azraji alihisi hatia kidogo. Sawa, nipe sikio lako kwanza. Mjomba alimwambia, na hapo Azraji alihisi kabisa kuchukia, kwani hawezi kuongea tu. Kwa kweli siku hiyo hakuwa anataka shida na mtu. Azraji, unafaa kumpeleka mwanamke huyo chumbani kwanza, kisha uingie chumba cha wageni kule ukamwone mgeni wako. Azraji hakuweza kabisa kumuelewa. Ile taratibu alimuinua Salma na kuingia naye kwenye chumba chake ambapo aliweza kumlaza tu kwa utulivu sana. Alihakikisha kwamba hajamtonesha kidonda chake, kisha akawa ametembea kuelekea chumba cha jirani. Alifungua mlango ambao ulikuwa umefungwa vyema sana. Baada ya kufungua, hatimaye alizama ndani ya chumba hicho. Azraji alitupa macho kitandani kwa kuwa kitanda ndo picha kubwa ya chumba. Hakuamini alichokuwa amekiona. Kiukweli ni habari ambayo ilimfurahisha sana baada ya kubuluzika kwa muda mrefu sana. Nini kilifuata msikilizaji? Bila shaka anayemuona mara hapo hakuwa mwingine bali alikuwa ni Saida. Ndio alikuwa anamuona mara hapo. Sawa. Unaambiwa ni muda pekee ambapo nafsi yake ilifarijika baada ya masaibu yote aliyokuwa amekutana nayo. Lakini pia kaja na Salma katika kisiwa hiki. Mambo yatakuwaje baada ya hapo? Ndani ya SMX hapo unaipata mpaka mwisho. Unaweza ukatucheki pia WhatsApp kama unatumia iPhone kupitia 0677062012 ukaipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Kutana katika sehemu ijayo kujua nini kiliendelea. Siao.